Msichana wa sura nzuri, kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi.
Ukiona msichana wa sura nzuri kwa nini aolewe? Unadhani kwa nini msichana wa sura nzuri aolewe? Elimu anayo ya kutosha, hata uko ughaibuni ameenda na amerudi. Kwa nini aolewe msichana kama huyo?
Labda tabia zake sio nzuri.
Labda tabia, eh? Msichana wa sura nzuri kitu gani kinakufanya usiolewe? Kwa hiyo tunaona kumbe sio uzuri pekee utachangia wewe kupata ndoa, lakini pia kama wewe ni msichana wa sura nzuri afu mpaka saizi bado hujaolewa na wanaume wanakuja kwako wanapita na wanaenda kuoa watu wengine, jua kuna mahara hapapo sawa. Na mimi nataka nirudi kwako, msichana wa sura nzuri, kitu gani kinakufanya usiolewe? Wapi unapokosea? Hebu kaa, anza kutafakari, jichunguze katika mahusiano yako uliopita, sehemu ipi inasababisha wanaume wengi wakuache bila kukuoa? Ukigundua hiyo sehemu, ifanyie marekebisho, kwa maana umri unazidi kukutupa mkono, dada yangu. Kuna usemi mmoja unasema kwamba kuku anaponzwa na utamu wake. Pengine kumbe hata wewe pia unaweza ukaponzwa na uzuri wako, kwa maana tunafahamu kwamba wanawake wengi wazuri wanalingia uzuri wao. Kwa hiyo wanakosa hekima, wanakosa adabu, wanakosa heshima, wanakosa kuwa wanyenyekevu kwa waume zao kutokana na kulinga uzuri wao, kwamba hata akiondoka huyu nitapata mwingine. Wanadhani muda nao pia utamsubiri, kumbe muda unamtupa mkono, kila anaposubiri atapata mwingine, anazidi kuzeeka. Hebu anza kujitathmini sasa, kwa maana tunaona si uzuri pekee utakaochangia wewe kupata ndoa, bali tabia. Jitathmini, kwa nini kila mwanaume anayekuja kwako anakimbia na hakuoi? Ukipata jibu, jirekebishe. Unasemaje dadangu?
Hata hapo tutasema nini? Eh, hivyo hivyo.
Oh baby, ona watoto wa nyuma yako wameolewa, wamekuwa chokiangai.